Bila mtu wa pili ugomvi hauanziki. Ngonjera si ya mtu mmoja, lazima ipate wawili ndiyo iafiki jina hilo. Kama vile ugomvi, lazima mtu apate mwenziwe ndio ugomvi huanza. Wake wenza wanalijua sana hili. Watakwambia kuwa nilipokuwa peke yangu sikuwa na shida, ila amekuja huyu basi ndiyo mashaka. Si aghalabu ukaona mtu anajigomba mwenyewe, na itokeapo huwa labda ni taahira, na pia ugomvi huo binafsi hautadumu. Katika maisha tufahamu kuwa mambo ya kuzozana ni kawaida, ila tusivuke mipaka katika mizozo. Mtu akiwa peke yake hatagombana na mtu, ila pia hataujua utamu wa maisha. Kama vile ugonjwa ni sehemu ya uzima, ugomvi pia ni sehemu ya mapatano. Bila ugomvi hakuna mapatano. Kwa hivyo iwapo hutaki ugomvi na mtu basi jitenge, ila ukijitenga hutosaidika, ila huenda ukajiongezea madhila. Heri ugomvi wa mara moja kuliko upweke wa maisha. Kwa hivyo ugomvi tuuchukulie kama kawaida, kwani maadamu watu wanaishi pamoja lazima wakwaruzane japo kidogo, kwani bila mtu wa pili ugomvi hauanzi. Na hiyo ndio akiba maneno.